Hello, habari, karibu sana katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Karibu sana darasani, upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unafika, basi karibu sana. Umefika sehemu sahihi ya ujasiriamali au ya mafunzo ya ujasiriamali. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kukata sabuni za mche bila kutumia mashine, kwa maana tutumia manual mechanism au njia kawaida kabisa ili kuweza kukata sabuni zetu za mche na sabuni zikaweza kunyoka zikatoka safi kabisa bila kuwa na kupindapinda kule. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kujionea jinsi gani ya kuweza kukata sabuni zikanyooka zikatoka bomba kabisa. Kabla yote, tunavyo vitabu vyetu ambavyo vyote ni soft copy, unatumia kwa njia ya WhatsApp, email na Telegram. Kitabu cha kwanza ni Usindikaji na Kanuni Zake, kitabu cha pili ni Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake, wakati huo kitabu cha tatu ni Jiajiri Kwanza Toleo Jipya. Mbali na vitabu, twende darasani tukaone jinsi gani ya kuweza kukata sabuni zetu. Hili ni bando langu tayari, kwa maana lisha ganda au sabuni iko tayari, bado tu kukata. Kwa hiyo utaona jinsi gani ya kuweza kukata hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kwanza kabisa lazima uwe na mshipi au uzi huu hapo. Anatumia uzi ule ambao tungiaga shanga, wanaotungia shanga, lakini huu ni mnene kiasi, kwa maana ni mnene kiasi kwamba unakuwa ni vigumu kukatika. Unaona? Pili, lazima utakuwa na funga mwishoni, kwa maana mwanzo na mwisho wa mshipi wako utakuwa unafunga, unakata kipande afu unafunga huku na huku, kwa maana mwanzo na mwisho. Lazima uwe na vipande vyako vya mbao, kwa maana hizi ni sample za mche ambazo unapaswa kuwa nazo. Unaweza kuwa na vipande viwe 10 hadi 12, inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni idadi ya sample zako za miche. Kwa hiyo inategemea ukubwa sasa wa mche kulingana na soko lako ambalo unataka kuuzia sabuni zako. Sasa hatua kwanza kabisa unalaza kibao mbao yako. Unaona jinsi nilivyokilaza hiko kibao. Inabidi kiwe hivyo hivyo hatua ya kwanza. Unaona? Baada hapo kishachorea unaweka tu alama. Unacholea, unaweka tena mbao nyingine juu, unaweka tena mstari. Hizo ndizo alama au ndio alama ambazo tutakuja kuzitumia baadaye kuweza kuweka uzi wetu na kuweza kukata. Unacholea kuanzia hatua ya kwanza pale chini hadi juu utakavyokamilika. Ukija kuhesabu miraba yako unapata ikiwa 4, 10, inategemea na wingi au ukubwa wa sabuni yako iko vipi. Unaona? Nikishaweka hivyo baadaye nitageuza mbao yangu nitaweka hivyo, kwa maana nitacholea kwa mapana, kwa maana sasa hivi nakuja kucholea hapo ndipo nakamilisha mche wangu. Unaona jinsi nilivyoweka mbao yangu na nitacholea hivyo. Sasa hivi sitacholea kwa sababu siwezi kucholea hadi pale nitakapokuwa nimekamilisha kukata, kwa maana nimekamilisha ukataji kwa ile mistari ambayo nilishaichora mara ya kwanza. Naweka vizuri hapo, nikishaweka vizuri naenda moja kwa moja kuanza kazi nzima, kuanza shughuli ya kukata, na itakuwa nakata kufuata hiyo mistari ambayo nimeshaichora. Unaona hapo na press uzi wangu au mshipi wangu hivyo. Nikishaweka mshipi tayari na hakikisha nimeweka katika ule mstari ambao nilishauchora mara ya kwanza, na kuja nyuma yake ambako sijacholea mstari, unaona huku. Ninachokifanya huku upande wa pili, kwa maana naweka mbao yangu ya kwanza hivyo, kwa maana nakuja na pale ndo nasawazisha sasa ili mche wangu uweze kunyooka, mche wa sabuni. Pili, naweka mbao juu ili kuweza kukandamiza sije mshipi ukawa na hang au ule uzi ambao naukatia sije ukawa na unahama kwenda huku na huku ukasababisha mche wangu kupinda pinda. Hatua ambayo inafuata, nitafupisha mshipi wangu uzi kwa maana kile kipande cha uzi nitafupisha ili iweze kukatika kiurahisi, nikivuta hivi iweze kuvutika kiurahisi, sababu ikiwa mrefu unakuta unasumbua katika kukata. Na nikishaweka vile, kwa maana nimeweka kule mbao na nikakandamiza, kinachofuata ni kuvuta. Hapo navuta, mshipi wangu utakuwa unavutika taratibu taratibu. Usikamie kuvuta kwa nguvu zote kwa mara moja, hapana. Vuta taratibu taratibu, itakuwa inaenda. Nikishakata tayari, basi nakuja kuweka katika line ambayo inafuata, kwa maana mstari wangu wa pili ambao nilishauchorea, unaona hapo. Hivyo nahakikisha nakaa katika mstari ule ule. Baada hapo, huku ambako huwa siweki vipimo, mbao yangu ya pili inabaki pale pale, afu nachukua mbao ya tatu na kandamiza ule mshipi au ule uzi, au kama unatumia kopa waya basi utakuwa unakandamiza ile kopa waya, sije mshipi wako au hiyo kopa waya yako ika hang, baadaye ikaleta sabuni ambayo itakuwa imepinda, kwa sababu usipokandamiza unakuta huu mshipi unakuwa free. Kwa hiyo unavovuta unakuta unatikisika, muda mwingine inaweza kaacha njia. Kwa hiyo tunaweka hiyo mbao juu kama ukandamiza, sije mshipi wako kaacha njia, baadaye ukapata miche ambayo haijanyooka. Utaona jinsi gani miche yetu itakavyonyooka kupitia hii namna ya ukataji. Yaani utaenjoy kwa kweli, kwa sababu Unaweza kusema kama tu miche ambayo imekatwa na sabuni, I mean imekatwa na mashine. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikishakata lile bando la ile ilishakata kwa njia ile nyingine na shift kwenye mstari wangu mwingine ambao ndio tayari nishachorea, nitanyoosha tu mshipi wangu. Ile mbao ambayo ilikuwa iligeuka kama ya kukandamizia na inakuwa base sasa hivi, kwa nachukua tu mbao nyingine inakuwa ya kukandamizia. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Baada hapo utakuwa unavuta mshipi wako, utakuwa unavuta, ukiona kama mshipi wako ni mrefu nafupisha kidogo kama unavyofanya hapo. Unaona? Nafupisha huku na huku, kwa hiyo mshipi wa kulia na wa kushoto zote nafupisha ili uweze kupata balance ya kuweza kuvuta. Unaona? Ukiona tayari ishakaa level au imeshakaa sawa, basi unaanza kuvuta mshipi wako kama namna mojawapo ya ukataji. Kwa hiyo hivyo utakuwa unakata, na ili bando la juu, kwa maana ule mstari wa juu kabisa tulicholea, lazima nao ukate. Unaona hapo, hiki ni kipande ambacho unapaswa ukitoa au kukiondoa. Usikidharau labda ukaona labda kidogo tu kinaharibu shape ya mche. Kwa hiyo lazima nacho tuwekee mshipi tuweze kukiondoa. Hata kama kitafika huko mwisho, basi itabidi lazima ukiondoe kwanza, afu baadaye issue ya kulevel utaangalia tuna level vipi kule kule ambako kutakuwa kumebakia. Kwa hiyo unapaswa kufuata zile hatua za mwanzo. Utaweka mbao zako, ile mbao ambayo iligeuka kuwa ya ukandamizia na geuka kuwa mbao ya msingi au mbao ya base. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Sasa nikishamaliza vile kukata katika mapana mapana vile, hatua ambayo inafuata ni unawekea alama kama ilivyo kawaida. Unaona mbao yangu jinsi nilivyoiweka, nimesimamisha sasa hivi. Kwa hiyo nakata hapo, naweka alama hivyo. Nitaweka alama kuanzia chini hadi kule juu. Nitaweka hizo alama, mbao ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni rahisi sana. Nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kupata notification pale tutakapokuwa tunaweka video zingine. Kwa hiyo utakuwa unaweka alama hata kipande kikibaki kidogo vipi kule juu, wekelea alama ili iweze kukusaidia we baadaye kupata miche ambayo imefanana, sio mwingine umezidi mwingine umepungua. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo hata kipande kibakia kidogo inabidi ukiondoe katika sabuni. Ya, hivyo vipande vidogo vidogo unakuta sometimes unakatakata unauza shilingi 100 100 hivyo. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuweka mbao yako hivyo. Kumbuka mara ya kwanza tulilaza mbao, sasa hivi tunaisimamisha kimtindo huo, kwa maana hapo ndipo tunapokamilisha miche yetu au ukubwa wa mche. Ukishakuwa tayari hivyo umeshaweka alama, kitu ambacho kinafuata ni kuweza kuplace uzi wako kama ilivyo mara ya kwanza vile, halafu tukaanza kuvuta. Kuvuta ndio njia, kwa maana ndio namna ya ukataji tu wa mche yetu au ukataji wa sabuni. Unaona hapo naweka hiyo alama, naweka katika ule mstari ambao nilishaucholea. Nikishaweka hivyo, usisahau nishaweka katika base, kwa maana kwenye mbao ambao huku sijacholea huku, hata ukiona mstari ilikuwa tu nitolea sample. Unachukua mbao yako moja unawekelea juu pale ili kukandamiza sije mshipi wako una hang, alafu baadaye ukapata miche ya sabuni ambayo imetofautiana ukubwa au imepinda pinda. Kwa hiyo nikishaweka hivyo, nikishakata kule, unaenda kupandisha mshipi wako katika mstari ambao unafuata. Wakati upande wa pili mbao ambao iligeuka kuwa ya kukandamiza na geuka kuwa mbao ya msingi au ya mbao ya msingi ambapo itakuwa inashikizia mshipi wetu sije ukashuka chini zaidi. Unaweka mshipi katika ule mstari ambao unafuata. Unaona na ilishaanza kujichora hapo miche yetu. Tunaona jinsi gani baadaye tutakavyokuwa tunaitoa, jinsi gani itakavyokuwa imenyoka, jinsi gani itakavyokuwa imependeza. Baada ya hapo tutakuwa tunavuta, ukishaweka mbao yako, na hisi hadi hapo mpata idea jinsi gani ya kuweza kukata sabuni za miche. Hivyo tu, hakuna uchawi mwingine na hata hakuna haja ya mashine. Yaani kuna uwezekano ukata siku sabuni hata miche labda 1000 kwa njia hii, kwa sababu ni simple tu. Unaona, acha kukomplicatisha vitu. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo utaweka hivyo, baadaye utakuwa unaweka unavuta, unakuja kuweka huku mshipi wako, unachukua mbao, unaweka juu. Hakikisha unaweka katika mstari ule ambao tayari ushauchorea, sababu ukiweka tofauti tu mambo yanaenda kuwa tofauti, hata baadaye miche yako itakuwa imetofautiana ukubwa. Kwa hiyo unaweka hapo. Baada ukishahakikisha imekaa kwenye level, umeweka mbao ya kukandamiza hapo juu, basi unaweza kuvuta.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na kama upo katika darasa letu lolote kule WhatsApp, kwa maana tunao madarasa mengi sana. Tunao madarasa labda ubuyu wa Zanzibar, sabuni za miche, sabuni za tiba, au usindikaji wa pilipili, darasa la vijora. Kwa hiyo kama upo katika darasa mojawapo kati ya hayo, unaweza kusema wow teacher, nipo katika darasa lako fulani, ili tuweze kuambia wenzetu nao waweze kujiunga katika madarasa hayo kuweza kupata elimu ambayo tunaitoa. Kwa hiyo unapaswa kukata kama nilivyofanya mara ya kwanza. Sasa hivi ukiona kitu kipande ambacho naenda kukitoa ni kidogo kabisa, kwa maana kifiki mche, size ya mche. Kwa hiyo lazima nikitoe, kwa sababu nisipokitoa kinafanya mche wa mwisho uwe mkubwa, itofautiana ile ya mwanzo. Kwa hiyo lazima ukiondoe hicho kipande cha juu, lazima ukiondoe ili kiweze kukupa size ambayo inafanania kwa kila mche. Unaona, kwa sababu ukisema upuuze basi nakupa umbo tofauti kabisa. Hapo nimeshamaliza kukata sabuni zangu. Kwa hiyo tutaona jinsi gani itakavyokuwa au jinsi gani tunavyoitoa, jinsi gani ilivyonyooka. Hakuna haja ya mashine. Yaani sifa kubwa ya mjasiriamali ni kuweza kupunguza gharama. Hii ni njia mojawapo ya kupunguza gharama. Subscribe, share, like na comment. Asante sana.